Ndio nakwambia taarifa ni za ajabu ajabu, lakini jambo la busara.
Yaani kusema kwamba bado kuna wangwana. Tukiendelea mbele basi, Wakenya hawataweza kupata baadhi ya huduma za ardhi kupitia mfumo wa kidijitali licha ya kuzinduliwa kwa mfumo huo mapema wiki hii.
Hata hivyo, huduma zote zitatolewa baada ya kukamilika kwa shughuli ya kubadilisha baadhi ya kanuni za ardhi.
Waziri wa Ardhi Bi Farida Karoney anasema baadhi ya kanuni hizo zitabadilishwa katika muda wa miezi 3 ijayo.
Haya yamejiri baada ya chama cha mawakili kutishia kuelekea mahakamani wiki ijayo kupinga kuzinduliwa kwa mfumo huo wa
Kidijitali.
kidijitali kwamba ni kinyume na sheria.
Na Sam Gituku basi anatueleza zaidi.
Katika ilani ya Wizara ya Ardhi mapema wiki hii ilitangazwa kuwa sajili za ardhi za Nairobi na Central ambazo zilikuwa zimefungwa kwa siku 10 zingeanza kutoa huduma kwa wenye ardhi kupitia mfumo wa dijitali. Tangazo hilo likiashiria kuwa shughuli nyingi zingeacha kufanywa kupitia faili halisia, suala ambalo limetatiza chama cha mawakili LSK. Katika barua iliyoandikiwa waziri wa ardhi Farida Karoney, mwenyekiti wa LSK Allan Gichuhi alitishia kuelekea mahakamani Jumatatu ijayo kusitisha mkondo huo wa Wizara ya Ardhi, akisema unakiuka sheria kwani lazima wanasheria wahusishwe na wenye ardhi katika shughuli zote za ardhi. Gichuhi na baraza la LSK wakihisi kuna baadhi ya shughuli za uuzaji wa ardhi zinazohitaji uwepo wa watu binafsi katika taasisi za ardhi.
Is because of course it will cause.
Mapema leo Waziri Karoney aliandaa kikao na viongozi wa LSK na kufafanua kuwa sio shughuli zote zinafanyika mtandaoni.
Some of the processes tuliona kwamba hizi ni rahisi, twende kwa mtandao wa dijitali ambaye haihitaji sheria. Zingine zinahitaji backing ya sheria. Hizo tumesema tuache kwanza mpaka tuweze kurekebisha sheria ama tupitishe zile regulations ambazo ziko kwa bunge. Ukitaka kusearch, kutafuta shamba lako, ujue shamba linamilikiwa na nani, hiyo iko na iko kwa mtandao wa dijitali, na hiyo haihitaji sheria kufanya. Ukitaka kuvalue shamba yako, kujua dhamana ya shamba yako, unaweza kutuma maombi online. Ukitaka kulipa marent za serikali, hiyo tunafanya online na tumefanya kwa wakati from 20, 20 maybe 2 years now.
Wizara ya Ardhi na LSK wakikubaliana kubuni kamati ya pamoja itakayoangazia masuala yanayohitaji kubadilishwa kabla ya kutekeleza mfumo kamili wa dijitali, kama vile kuwezesha sahihi za dijitali kutambuliwa kisheria, kuwezesha ada ya muhuri na muhuri wenyewe kupigwa kidijitali, kwani hati miliki za ardhi zimewekewa marufuku ya kidijitali kwa sasa.
And we jointly did agree to form a committee to develop guidelines for future transactions on this platform.
Chama cha wanasheria LSK kimekiri makubaliano ya kubuni kamati hiyo ya pamoja, ikiwa na maana kwamba shughuli za vibali vinavyoidhinisha mume au mke kutoa ardhi kwa mwenziwe, vibali vya serikali za kaunti sawia na vibali vya kuuza ardhi ya kilimo vitaendelea kufanyika katika sajili za ardhi katika maeneo mbalimbali, wala sio kidijitali.
Hizo bado tunafanya manually. So wewe kama mnunuzi wa shamba ama mnunuzi wa property lazima utafute hizo contents alafu ulete kwa ofisa wetu wa serikali. Ile consent ambayo iko online ni consent from our Ministry of Lands.
Japo lengo ni kuhakikisha kwamba shughuli zote za ardhi zinafanyika katika mfumo wa dijitali, ni shughuli ambayo itachukua muda ili kuwezesha kubadilishwa na kuidhinishwa kwa baadhi ya kanuni. Kwa sasa Wakenya wakiendelea kupata huduma chache za kidijitali katika sajili za ardhi za Central na Nairobi. Sami Kituku, Citizen Nipashe, Nairobi.